Licha ya kuwa marufuku kuitumia, kuna soko kubwa sana hapa nchini Kenya la uuzaji na utumizi wa bangi. Madhara ya bangi yanajulikana wazi na manufaa yake bado yanajadiliwa na kuibua ubishi kila uendapo nchini. Swali kubwa ni je, uvutaji wa bangi ulifika Kenya lini na ni kweli majeshi ya Mau Mau yake Dedan Kimathi yalivuta bangi msituni kabla ya mzungu kuondoka? Ni kwa nini bangi ilipigwa marufuku na serikali na ni kwa nini wakoloni walikubalia matumizi yake kama dawa kabla ya uhuru? Uchambuzi wa maandishi ya historia unaonyesha ushahidi unaotofautiana kuhusu ni lini haswa mmea wa bangi ulifika Afrika Mashariki na hatimaye Kenya, lakini haipo shauku kuwa Wakenya walikutana na mmea huo wa bangi wa kulevya kabla ya ujio wa mzungu mkoloni. Makala haya yameandaliwa kwa kutumia rekodi za awali zaidi zinazopatikana kwa kila mtu katika hifadhi ya serikali ya Kenya National Archives jijini Nairobi. Maandishi ya Wareno ama Portuguese waliofika pwani ya Kenya katika karne ya 14 yanashuhudia kuwepo kwa mmea aina ya indica waliouvuta Waarabu na Waafrika kwa kutumia kiko. Katika kitabu chake kilichochapishwa mwaka wa 1980 kinachoitwa Man and Cannabis in Africa, mwandishi Brian Du Toit anaeleza kuwa Waarabu waliokuwa wa kwanza kufika pwani ya Afrika Mashariki walileta mmea wa bangi kutoka India. Wahindi walianza kutumia bangi kwa kuchemsha ama kuila, na wanabiashara wa kwanza kuja nayo Kenya walipitia pwani ya kaskazini ya taifa la Somalia kuingia Kenya. Wapo wasomi wengine wanaopinga simulizi la Bwana Brian Du Toit wakisema haiwezekani kuwa Waarabu wa Kiislamu ambao walitangulia Afrika Mashariki kitambo sana walikuwa wanatumia bangi. Hata hivyo, ni wazi kuwa neno bangi ni neno la Kihindi ambalo liliishia kutumika katika mantiki ya Kiswahili. Lugha ya Kifarsi na ile ya Kiarabu pia zimetumia neno bangi hata kabla ya Kiswahili kuwa lugha kamili. Lingine lisilo na swali ni kuwa chimbuko la bangi ni kusini mwa taifa la India, ambapo ilijulikana kutoka jadi sana kama Indian hemp. Msomi mwingine wa baadaye aliyetafiti chimbuko la bangi Afrika Mashariki aliitwa Chris Duval. Katika kitabu chake kinachoitwa The African Root of Marijuana, Duval alisema kuwa uwepo wa bangi Kenya unaweza kuhusishwa na wakati meli ya kwanza ya Kiarabu ilifika Mombasa kupitia bandari ya Mogadishu, na hivyo ilikuwa takriban miaka 1000 ama zaidi kabla ya ujio wa ukoloni. Wasomi wote hawa wanakubaliana kuwa bangi ilipofika Kenya karne nyingi awali, jamii za Waafrika walioishi pwani na hata barani walianza kuitumia kwa njia tofauti na ilivyotumika huko India. Wengi wa Waafrika waliotumika kuuza na kununua watumwa ama kubeba mizigo mizito mizito kutoka bara hadi pwani walivuta bangi aina ya indica ama bangi aina Indian hemp ambayo ni cannabis sativa kwa kutumia kiko, kifaa cha mbao kinachohakikisha moshi wa majani ya bangi unaingia katika mapafu moja kwa moja. Katika kipindi kifupi, uvutaji wa mmea huo wa ajabu ukasambaa kati ya jamii za Waafrika walioishi pwani na hata ikaanza kupandwa kondeni na wale walioishi bara. Wakati wa Afrika wakiiga utumizi wa bangi kutoka kwa Waarabu hao zaidi ya miaka 1000 awali, wageni nao wakaiga utumizi wa kiko kutoka kwa Waafrika, kwani kufikia hapa kifaa hicho kilikuwa hakijaonekana mahali pengine ulimwenguni. Yote haya anaandika mwanahistoria James Walton ambaye alitafiti kwa kina vyanzo vya uvutaji wa bangi pwani ya Kenya, Somalia na Tanzania. Msomi Chris Duval anazidi kupendekeza kuwa mmea wa bangi haswa hemp na uvutaji wake ulizidi kusambaa pamoja na biashara ya kuuza watumwa na pembe za ndovu, na hatimaye kufikia 1925 uvutaji wa bangi ukafika magharibi mwa Afrika. Wazungu wa kwanza kufika katika misitu ya nchi ya DR Congo walirekodi kuwa waliona wakazi wanakuza na kuvuta mmea huo wa bangi kutumia kiko ama pipes. Watu wenye kimo kifupi wa Kikongo walifikiwa na bangi baada ya Wakenya, kwani bidhaa nyingi kutoka msitu wa Kongo zilipitia bandarini Mombasa, ambapo Waarabu, Wahindi na Wachina walizisafirisha kupitia Bahari Hindi miaka mingi zaidi kabla hata ya Wareno kufika pwani. Ijapokuwa utafiti haujadhihirisha ni kabila zipi haswa nchini Kenya zilichukulia kuvuta mmea huo wa Kihindi, upo ushahidi tosha kuwa Wakenya walijua bangi kabla ya 1895 ambapo mkoloni alifika Kenya akinuia kuitawala. Zaidi, kuna uwezekano kuwa bangi ya aina ya indica ilianza Afrika ambapo ilipandwa na baadhi ya jamii hizo. Wakati serikali ya mfalme wa Uingereza ilipochukua rasmi utawala wa eneo la Protectorate ya Kenya kutoka kwa kampuni yake William Mackinnon mwanzo wa karne ya 20, 1900s, Wakenya wengi walikuwa tayari wanaikuza na kuivuta bangi. Amini usiamini. Katika kipindi cha miaka 17 kuanzia ujio wa Bwana Mackinnon, wakoloni hawakujishughulisha na iwapo makabila ya wakaazi walipanda ama kuvuta bangi zao, ila walitumia nguvu zote kuwalazimisha Waafrika wafanye kazi katika mashamba ya kahawa, majani na pareto walizozileta.
Moja ya sababu ni kuwa uvutaji wa bangi ambayo ilivutwa pamoja na tubako haikuonekana kuzuia walioitumia kutii sheria za wakoloni hao. Zaidi, wakoloni wengi hawakuwa wamewahi kuiona. Mambo yalibadilika mwaka wa 1912 wakati wazungu barani Uropa waliita kongamano la International Opium Convention huko Uholanzi ama the Netherlands. Kongamano hilo lilifanyika mjini The Hague, ambao Wakenya wengi wangekuja kuujua vizuri miaka 100 baadaye. Wakati huu Kenya bado haikuwa koloni ya Uingereza, lakini zaidi ya wakulima makaburu 20,000 walikuwa wamefika kulima mashamba ya rutuba hapa nchini, na Waafrika wa Kenya walilazimishwa kuwafanyia kazi zote. Kongamano la International Opium Convention huko The Hague halikuwa linalenga sana kuzuia matumizi ya bangi, bali export ama uuzaji wa dawa kadhaa za kulevya. Yalikuwa ni makubaliano ya mataifa makubwa makubwa kuwa yangedhibiti uuzaji wa dawa kali ya kulevya aina ya opium, aina ya mihadarati ya poda ambayo ilikuzwa sana nchini Uchina. Dawa zingine za kulevya ambazo zilipigwa marufuku zilikuwa cocaine na chumvi zake, na pia dawa ya matone ya morphine iliyotumika sana kama kileo wakati huo. Kabla ya kongamano hilo la 1912, wakoloni wa Uingereza ambao waliitawala India walikuwa wameanza utafiti kuhusu Indian hemp ama cannabis sativa mapema sana mwaka wa 1893. Uchunguzi wao uliibuka na matokeo kuwa Wahindi waliotumia bangi hawakupata madhara ya kiafya ama kazi zao kwa makaburu kuathirika vyovyote vile. Kati ya mataifa ya kizungu yaliyohudhuria katika kongamano la International Opium Convention 1912, moja pekee ndio ilitaka bangi iwekwe katika orodha ya dawa za kulevya zinazofaa kuzuiwa kuuzwa. Hii ilikuwa taifa la Italia ambayo ilitawala Waafrika wa Libya, iliyoitwa wakati huo Tripolitania. Wakoloni wa Italia walitaka matumizi ya bangi kati ya Waafrika wa Libya yasitishwe, lakini mataifa mengine hayakuwa yameona ushahidi wowote kuyapa uzito matakwa ya Italia. Hata hivyo, wakati sheria ya mwisho ya International Opium Convention ilichapishwa, marufuku dhidi ya bangi Indian hemp ikawekwa kama ya mwisho chini ya kifungu kidogo kilichoitwa Final Protocol of the International Opium Conference. Licha ya kuwa bangi haikuwekewa hatari kiwango sawa na opium, cocaine na morphine, kuwekwa kwake katika chapa hiyo ya makubaliano kungeleta matatizo mapya kwa wavuta bangi nchini Kenya. Baada ya kongamano hilo la mihadarati Uholanzi, aliyekuwa gavana mkoloni nchini Kenya Henry Conway Belfield akachapisha makubaliano yake kama sheria ya marufuku nchini Kenya mwezi Machi 1914. Sheria hii ingekuja kuchukua mkondo wake mwaka mmoja baadaye. Hii ni kusema Gavana Henry Belfield alitumia sheria hiyo ya Uholanzi kuunda sheria yake ya kinyumbani dhidi ya bangi, akaiita Abuse of Opiates Prevention Ordinance, yani sheria ya kuzuia matumizi mabaya ya mihadarati nchini Kenya. Bangi siyo moja ya mihadarati iliyo chini ya mwavuli wa kisayansi wa opiates, na utafiti wa sayansi kuonyesha madhara yake haukuwa umezaa matunda popote duniani kufikia 1914. Hii haikuzuia gavana huyo wa Kenya kuorodhesha bangi pamoja na opium, heroin na cocaine ambayo ni mihadarati hatari zaidi mwilini wa binadamu. Hapakuwa na Wakenya waliotumia opium, cocaine ama morphine. Uvutaji wa bangi ya Kihindi ukawa marufuku iliyowaathiri watu wengi wa Kiafrika. Baada ya hapo, ilikuwa makosa kupatikana hata na kiko cha kuvutia tobako, na wengi walikamatwa na kuadhibiwa kwa kukuza tu ama kuvuta bangi. Sheria mpya ilimkataza mtu yeyote ndani ya British East Africa Protectorate ambayo ni Kenya kununua, kubeba, kukuza na kuvuta bangi bila sababu za kiafya zilizoidhinishwa na barua ya daktari. Waliovunja sheria hii wangekamatwa na kutozwa faini isiyozidi rupia za Kihindi 750 ama kifungo cha miezi 9 jela. Aghalabu adhabu zote mbili zingetolewa. Hata hivyo, Wahindi na wazungu waliokuwa na mahitaji ya kiafya kuvuta bangi walikubaliwa kuendeleza hulka ya kuvuta chini ya sheria hiyo, lakini walifaa kupewa kibali maalum na serikali ya kizungu. Uuzaji wa bangi hiyo ukawekwa kiwango ambacho mtu hakufaa kupitisha, na wengi waliofaidi na sheria hii kama tulivyosema hawakuwa Waafrika bali ni wazungu na Wahindi waliokuwa wamevamia Kenya kwa maelfu. Kinaya ni kuwa sheria hii ya 1914 iliyowakubalia baadhi ya watu kuvuta bangi ilipiga marufuku kiko ambacho kilitumika sana na Wakenya weusi kuvuta mmea huo na hata tobako kwa miaka mingi kabla ya mzungu kuja. Haikujalisha ruhusa maalum ya daktari, hakuna aliyeruhusiwa kuwa na kiko cha kuvuta bangi hata kama una ruhusa ya kuwa na bangi hiyo. Wakenya wengi walijipata mashakani waliposhikwa na viko, lakini wengi wakawa wanaivunja sheria ya bangi na kuendelea kuvuta kama kawaida. Rekodi moja ya naibu wa mkuu wa wilaya huko Taveta mwaka wa 1914 inashuhudia uvutaji wa bangi kati ya wanajamii wa Taita Taveta ambao walikuwa kati ya watu wa kwanza nchini kukutana na Waarabu. Rekodi hiyo ya tarehe 24 Machi 1914 Ilikuwa barua aina ya circular yenye mada ya Indian Hemp Growth and Use by Natives na nambari yake ilikuwa PC/Coast/1/3/54 na ilitumwa kwake mkuu wa mkoa na ilikiri kuwa uvutaji wa mmea huo ulikuwa umekita mizizi pwani ya Kenya, haswa kati ya Wataita. Hadi kufikia 1920, wakati Kenya ilikuwa koloni rasmi ya Uingereza, maelfu wa Kenya weusi walizidi kukuza na kuvuta bangi zao kwa kiko cha Kiafrika kilichochongwa kutoka kwa miti fulani fulani. Ilizidi kuwa vigumu kusitisha uvutaji wa bangi na serikali ya mzungu, kwani watumizi wake walikuwa wengi kupindukia. Kwa mfano, katika barua moja ya tarehe 9 Juni 1915, mzungu aliyekuwa katibu mkuu wa Kenya ama chief secretary akawaandikia barua wakuu wa mikoa, yaani provincial commissioners, akilalamika jinsi wengi wa maafisa weupe waliohitajika kusitisha bangi hawakuwa wamewahi kuuona mmea huo wa bangi, na katibu huyo akawaomba mapisi watume maafisa wa kilimo kuutambulisha mmea wa bangi vijijini pamoja na askari hao. Kitendawili kilitokea pale ilipobainika kuwa aina ya bangi itwayo Cannabis indica ilikuwa ni mmea mfupi wenye majani mapana, tofauti na Cannabis sativa ama Indian hemp ambayo ilikuwa na miche mirefu na majani membamba marefu. Waafrika wengi walijua kuzitofautisha kwa urahisi enzi hizo. Katibu huyo mkuu alizidi kulalamika kuwa licha ya sheria ya 1914, bangi ilizidi kukuzwa huko Nyanza na kuuziwa wafanyikazi wa Kavirondo, yaani Wajaluo na Waluhya waliofanya kazi katika mashamba ya makaburu. Katika barua yake, katibu huyo chief secretary anakosa kusema ni nani aliwauzia wanakavirondo bangi hiyo, sababu kuu ikiwa hata wakulima wazungu na Wahindi walikuwa wameanza kukuza bangi katika shamba zao na kuwauzia Waafrika wafanyikazi kinyume na sheria ya Gavana Belfield. Kwa kuwa Wakenya wa jamii nyingi walikuwa bado hawajazama sana katika dini ya Kikristo, sio wafanyikazi wa mchana kutwa peke yake waliotumia bangi nchini Kenya. Wakati vita vya kwanza vya dunia vikichacha kati ya 1913 na 1918, majeshi ya Waafrika yalipelekwa vitani kupigania mfalme wa Uingereza dhidi ya Wajerumani. Wakenya waliokuwa katika King's African Rifle KAR walikufa sana katika vita hivyo, na wengi walitumia bangi kuwapa ujasiri wa kivita pamoja na kuwawezesha kulala baada ya mshtuko wa unyama wa vita vya mabomu. Kufikia 1925, mataifa zaidi ya kizungu yakashinikiza sheria zaidi dhidi ya bangi ambayo sasa ilikuwa imeshika umaarufu katika koloni nyingi barani Afrika, na wakoloni walihofia ingeathiri wa Afrika waliofanya kazi mashambani. Basi kufikia 1926, sheria ya bangi Kenya ikarekebishwa, na wakati huu bangi ama cannabis ikatenganishwa na mihadarati ya opiates, ila haikuondolewa kutoka kwa orodha ya marufuku. Sheria hii mpya ikawa inaitwa kwa kimombo Abuse of Opiates Prevention Amendment Bill 1926 na ilipitishwa tarehe 7 Aprili 1926. Kisa cha kwanza cha kesi dhidi ya bangi kimerekodiwa katika hifadhi ya Kenya National Archives na kilifanyika mwaka wa 1930 huko Nakuru chini ya nambari ya kesi PC/RVP/6/17/6. Katika kesi hii iliyosikilizwa na Resident Magistrate Mzungu mjini Nakuru, mwanaume Mwafrika aliyeitwa Opore Ronga alipatikana na hatia ya kubeba bangi na kiko cha kuvuta bangi hiyo na akatozwa faini ya shilingi 40 na kuzuiliwa korokoroni kwa mwezi mmoja. Mshukiwa mwingine katika kesi hiyo hiyo aliyeitwa Ng'ang'a Wambo alipatikana na hatia sawa na Opore, lakini akafungwa miezi 2 bila faini yoyote. Hii iliashiria wazi ukosefu wa msimamo katika utekelezaji wa sheria hizo za bangi. Chini ya sheria ya East Africa Protectorate Gazette utakayoipata katika hifadhi hiyo hiyo ya Kenya National Archives, serikali ya koloni ya Kenya ilianza kuwapa askari wa Afrika uhuru wa kufanya misako ya ghafla na kumkamata mtu yoyote haswa wa Afrika aliyepatikana na bangi, cannabis na smoking pipes pia, yaani kiko. Isitoshe, askari hao walihitajika kuharibu bangi na viko walizonasa kutoka kwa wakaaji kisha kuripoti. Juhudi kama hizi hazikusitisha uvutaji wa bangi kati ya wafanyikazi waliohitajika kushinda kondeni mwa makaburu mchana kutwa. Kati ya jamii ya Wajaluo, bangi ilijulikana kama njaga, na wanajamii hao walihusisha mmea huo na mababu zao ambao waliitumia kwa miaka mingi kabla ya ujio ya ukoloni. Kisa kimoja cha kuchekesha kilimhusu afisa mmoja wa ukulima, agricultural officer, aliyeitwa Elisha mwaka wa 1937. Elisha alizunguka kote katika mkoa wa Nyanza akiwaelimisha wakulima wadogo wa Kijaluo kuhusu mbinu mpya za ukulima. Katika pilka pilka zake, Elisha akaingia kwa boma moja iliyomilikiwa na mzee Awuor Kabungu.
Inaripotiwa kuwa Elisha alipoingia kukagua shamba la mzee Awuor akakuta miche ya bangi fupi fupi aina ya indica imepandwa katikati ya mimea ya mtama ama millet. Hii ilikuwa njia ya mzee Awuor Kabungu kuficha bangi yake isipatikane na serikali. Basi kama ilivyohitajika na sheria, afisa huyo wa kilimo akamtafuta chifu wa eneo hilo aliyeitwa Mlango Ogol na kumpa maagizo ya kumkamata mzee Awuor Kabungu. Chifu Ogol alikataa kumkamata na alipoulizwa sababu alisema kuwa alikuwa anamuogopa mzee huyo mkulima wa bangi. Ijapokuwa mzee Awuor aliishia kukamatwa na akatozwa faini pamoja na kifungo cha mwezi mmoja, wakulima kote nchini waliendelea kupanda bangi ya indica na kuificha pamoja na mimea mingine kama vile millet. Kufikia 1940, wazungu na wahindi makaburu walikuwa wameongezeka maradufu nchini Kenya, wote wakitaka Waafrika wenye nguvu kuwalimia mashamba walionyakua. Hili lilimaanisha utumiaji wa bangi uliongezeka pia, na soko la siri la kukuza na kuuza bangi likazidi kunawiri kando na maekari ya kahawa, pareto, mpunga na majani chai. Katika barua fupi aliyotuma mkuu wa mkoa wa Nyanza tarehe 1 mwezi Julai 1941, alilalamikia serikali kuu ya kikoloni kuwa magunia ya bangi yalikuwa yanasafirishwa kwa siri kutoka Kisumu hadi Thika, ambapo maelfu ya Wakenya walifanya kazi za mchana kutwa katika mashamba ya makaburu. Katika rekodi za National Archives, barua hii imehifadhiwa chini ya mada ya Sale of Bhang by Natives na nambari yake ni DC/KSM1/19/153. Kufikia 1951, uvutaji wa bangi ya indica na sativa ulikuwa umesambaa karibu kila mahali walikofanya kazi wa Afrika wa Kenya. Hii ilikuwa licha ya kuwa dini ya Kikristo ilikuwa imekita mizizi na Wakenya walioizamia dini hiyo vijijini wakawa wanahubiria wenzao dhidi ya ulevi na uvutaji wa bangi na tobako. Sheria ya 1914 dhidi ya bangi ilizidi kuwekewa mkazo, lakini bangi ya kutoka Nyanza, Pwani na Tanganyika ikaendelea kuingia nchini bila uoga. Huko Mlima Kenya, wakulima wazungu nao wakaungana na Waafrika kupanda mimea ya indica na sativa juu ya milimani, kisha inauzwa mijini ambapo ilivutwa na wanaume waliofanya kazi za mikono. Wana Maumau wa Kikuyu na Wameru na Waembu walioingia msituni kuanzia 1950 wakawa wanaikuza msituni na kuivuta. Utumizi wa bangi msituni ulikuwa kitu cha kawaida baina ya Maumau, sawa na ilivyotumika na wafanyikazi wa makaburu huko Kavirondo. Kufikia katikati ya hali ya dharura 1956, serikali ya mkoloni ilikuwa na utafiti tosha kuonyesha kuwa uvutaji wa bangi haukuwa na madhara mengi kati ya Waafrika walioitumia, kwani wengi waliovuta bangi walikuwa wafanyikazi na wanavijiji. Hata hivyo, wanamishonari wa Kikristo waliona kuwa Wakenya wengi waliochukizwa na dini pia walivuta bangi. Hili lilitokana na kuwa walevi wa pombe za kienyeji haswa maeneo ya Mlima Kenya walishindwa na kazi, lakini wavuta bangi na tobako walizidi kufanya kazi, lakini wakaonyesha ukatili wa aina yake ambao haukupendeza wazungu makaburu. Zaidi, mzungu maarufu Karen Blixen alikuwa ameandika mengi kuhusu haja ya kufundisha Waafrika kuwa watiifu, kwani Karen aliamini Waafrika walikuwa wanyama wa chini na bangi iliwafanya wawe hatari kwa wenzao. Mara ya kwanza sababu muro ilipatikana ya kulaumu bangi ilikuwa mwezi Machi 1956, miezi michache sana kabla ya Dedan Kimathi kukamatwa. Jamaa aliyeitwa Mutula Kishigwa aliua watu 7 na kuumiza watatu, wengi wao wakiwa wanawake. Kufikia hapa, hakikuwa kitu kipya kwa makundi ya waasi kuua watu haswa wa Afrika, lakini mara nyingi wauaji walikuwa Maumau. Kishigwa alikuwa tofauti. Basi serikali ikatangaza kuwa muuaji huyo ambaye alimbandika jina la Homicidal Maniac alikuwa amevuta bangi nyingi mpaka akawa wazimu. John Colin Carothers, mwanasaikolojia mzungu aliyechapisha kitabu kilichoitwa The Mind of Man in Africa, alikuwa mstari wa mbele kuendeleza simulizi la kulaumu bangi kila wakati wa Kenya kama Musa Kishigwa walipoua watu. Hulka ya kuhusisha bangi na uhalifu ilishika sana wakati wa state of emergency, na idara ya polisi ikaitaka idara ya afya serikalini kuwaeleza ingechukua muda gani bangi waliovuta wana Maumau kuwatoka mwilini ili serikali iwashambulie. Mkuu wa majeshi ya mkoloni dhidi ya Maumau aliyeitwa Meja Jenerali Hyde alitegemea maoni ya watu kama mwanasaikolojia Carothers kuelewa jinsi bangi na miraa ziliwapa ujasiri wana Maumau kuvamia makaburu bila uoga. Mwaka wa 1961 peke yake, rekodi za serikali zinaashiria kuwa serikali ilisikia kesi 2469 zilizohusisha kumiliki, kuvuta na kuuza bangi. Ripoti hiyo hiyo ya National Archives inaonyesha mwaka huo wa 1961 serikali ya kikoloni ilikamata kilo 1370 za bangi. Wakati serikali ya Mzee Jomo Kenyatta ilichukua usukani kutoka kwa Uingereza, Sheria za kudhibiti uvutaji bangi zikasalia zimelegea na Wakenya zaidi, haswa vijana na wasomi, wakazidi kuivuta katika kila vichochoro. Ilipofika 1994, Rais Daniel Moi, ambaye alichukizwa na mihadarati, akaweka sheria kali zaidi ambayo ilisema walioshikwa na bangi wafungwe vifungo virefu zaidi. Baada ya sheria hii, vijana wengi walihukumiwa vifungo vya maisha kwa kushikwa na misokoto michache tu ya mmea huo. Wakati huo huo, bandari ya Mombasa ikawa kituo cha kupitisha dawa hatari za kulevya zilizotoka Colombia na kwingineko zikielekea Uropa na Amerika ya Kaskazini. Kufikia hatamu ya Mwai Kibaki, hata maafisa wa juu serikalini walihusishwa kusaidia walanguzi wapitize cocaine na heroin Mombasa ziende walikoziuza kote duniani. Wakati wote huu, maelfu ya wavuta bangi wakawa wanahukumiwa vifungo kila siku. Leo hii sheria dhidi ya bangi zimelegea kidogo, lakini wanafunzi wa shule wamechukulia kuvuta bangi kwa wingi zaidi. Kulingana na vyombo vya habari, kuanzia 2015 kufika 2024, idadi ya wavuta bangi nchini Kenya imeongezeka mara 10. Isitoshe, hata baadhi ya wabunge waheshimiwa wamejitokeza kukiri wanavuta bangi, lakini uhalali wake bado haujafika nchini Kenya.